Mimi si mgeni sana St. Augustine, na hata kabla ya kuwa St. Augustine nilikuwa na uhusiano, profesa nafikiri atakuwa na ufahamu, nimekuwa nahusika kwa namna moja au nyingine na chuo hiki. Kwa hiyo kurudi hapa leo ni kunikumbusha historia ya takriban miaka 40 iliyopita. Kwa hiyo nimepata kufarijika sana. Asanteni sana. Ndugu zangu, sijui naanza wapi. Ukishatanguliwa na wasemaji wazuri wengi unakuwa umefilisiwa. Kwa hiyo nitatafuta engo yangu ya kuingia, manake mengi ya niliyoyapanga yameshaguswa, yamedodoswa dodoswa. Lakini eneo moja ambalo halikusemwa na sijui ni bahati mbaya au ni kwa sababu hatukuweka uzito kwenye eneo hilo, na ndio maana nilianza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Watanzania ni watu wa dini, tuna dini zetu mbalimbali, na kama sikosei hapa tuna Wakristo tena wa madhehebu mbalimbali, na hapa nina hakika tuna Waislamu. Sijui profesa kama nakosea, chuo hiki kinaitwa St. Augustine, lakini hatuna utamaduni wa Tanzania kubaguana kwa dini. Tunaweza kuwa na focus fulani, lakini hatujawahi kubaguana. Na nimeanza na hili kwa sababu ndugu yetu ambaye leo tunafanya kumbukizi yake ana nafasi ya pekee sana katika kuwaunganisha Watanzania katika dini zao mbalimbali. Tanzania ni nchi ambayo ukitoka nje ya nchi kila mmoja anakuuliza, hivi kuna amani? Kwa sababu anajua kuna Waislamu na kuna Wakristo. Na katika nchi palipo na Waislamu na Wakristo kwa kawaida kuna choko choko, au unakosea. Ya pili wataendelea mbele zaidi, hivi asilimia zikoje? Lakini hiyo ni secondary. Cha kwanza, je, kuna amani? Rais Mwinyi na baadaye Mheshimiwa marehemu Magufuli ana nafasi ya pekee sana katika kutupatia amani kwa kuunganisha madhehebu ya dini. Ni rais ambaye alikuwa hana uoga kwenda kuomba Mungu, iwe kwenye msikiti. Kwa bahati mbaya kwenye msikiti kidogo kuna protokali ngumu ya kuingia ndani, kwa hiyo kuomba nao, lakini kila iliporuhusika alishiriki kwenye ibada na Waislamu. Kwa Wakristo Magufuli alikuwa hana wa kumzuia. Akiamua leo anakwenda kanisa fulani, alikuwa anatembea na anaingia bila hata tangazo. Ni kitu ambacho tusipokitambua kwamba ni msingi mkubwa sana wa amani ya Watanzania, tutafanya makosa makubwa sana. Ni rais ambayo alijitosa akaenda mbele zaidi katika ibada ya iliyokuwa ya kanisa Katoliki bila kibali cha Waislamu, alichangisha fedha kwa ajili ya kusaidia kujenga msikiti. Sasa mnakumbuka maneno yalizuka, tangu lini wanaitwa nani wale wasio Waislamu wanaitwaje? Tangu lini kafiri amemchangia Muislamu? Lakini yaliisha kimya kimya kwa sababu ya msimamo wake thabiti.
Huyu ni kiongozi, kwa sababu uongozi kazi ya kwanza ni kuunganisha wananchi katika taifa bila kujali yale yanayowatenganisha. Mwenyezi Mungu ni moja. Tunatofautiana kwa vitabu vya dini, lakini Mwenyezi Mungu ni moja. Hakuna dini inayofundisha tuue, hakuna dini inayofundisha iba, hakuna dini inayofundisha uzini. Kwa hiyo tunatofautiana kwa namna vitabu vya dini vilivyokuja kwetu na vikatuelekeza namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Magufuli ana nafasi ya pekee na tunahitaji kumkumbuka katika hilo kwa nafasi ya pekee sana. Sasa kwa sababu ni siku ya kumbukizi, naomba kwanza nipeleke salamu zetu za siku ya leo kwa mama yetu, Mama Jane Magufuli, kwa sababu kila inapotajwa habari ya msiba, nina hakika popote alipo, anapotusikiliza, moyo wake ni wa kwanza kudunda kwa uchungu. Kwa hiyo mama, tunakuletea pole. Tunajua kwa kutaja hivi jina la aliyekuwa mpendwa wako sana na watoto wako, nina hakika tunatonesha moyo wako kwa kilichotokea mwaka mmoja uliopita. Utuvumilie, lakini kwa sababu tunampenda sana baba yetu. Lakini katika nafasi hiyo hiyo naomba pia nimpelekee mama yetu, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu na yeye ni mfiwa. Baada ya familia, yeye ni mfiwa nambari moja, kwa sababu zilizoelezwa na watangulizi. Alikuwa makamu wa rais, ghafla ameingia awamu ya pili, tukio limetokea, na yeye ndiye anapaswa kushughulika sasa na taifa kwa mujibu wa katiba yetu. Na naomba tutambue kwa mujibu wa katiba yetu, nitalirudia kidogo hilo baadaye kidogo. Kwa hiyo Mama Samia, tunakupa pole sana, lakini hili pia linikumbushe uchungu mkubwa kidogo nilioupata, na labda serikali kwenye hili mtusikilize. Serikali mmetunyima Watanzania nafasi ya kumwombea baba yetu tunayempenda kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi kigumu cha maisha yake alipokuwa anaumwa, kwa kutuficha taarifa. Msiogope, nikitamka hivi kama nitakamatwa nitakamatwa mimi, lakini msiogope. Serikali ni ya kwetu. Lakini ni kweli Wakristo, sina hakika sana kwa Waislamu. Wakristo, kama kuna wakati tunatakiwa kumwombea mtu ni wakati wa mwisho wa maisha yake, anapokuwa kitandani dakika zake za mwisho. Tunakuja kuambiwa amefariki, lakini tunajua kwamba alikuwa anaumwa kwa siku kadhaa kabla ya pale, na kile ndiyo kipindi tulitakiwa tujulishwe huyu ambaye alipenda madhehebu ya dini, kila siku ya Mungu alienda kanisani au msikitini. Kwa nini unawanyima Watanzania hao fursa na nafasi ya kuwaombea kwa kadiri ya imani zao? Kwa hiyo hii iwe ni fundisho, imetokea, hatuwezi kurudisha nyuma, lakini tunaomba serikali muwe makini, hamwezi kuhodhi imani ya binadamu. Hata kama ni kiongozi ana imani, ana wafuasi na ana vitu ambavyo vinatakiwa viende kwa mujibu wa imani yake. Kama aliweza kwenda Jumapili zote kanisani, aliwafuata Waislamu wakati wa sasa hawa Waislamu na Wakristo walishindwa nini kurudisha shukrani? Kama alichangia msikiti, wangelitaka kumwombea sana siku anaugua, Mwenyezi Mungu aweze kuongeza maisha yake. Hatuwezi kuingilia ya Mungu, Lakini ndio jukumu tulilopewa na vitabu vyetu vya dini kwamba tuombeane. Sasa hiyo iwe ni kama fundisho tu. Lakini nawapongeza Watanzania kwa jinsi walivyoonyesha upendo wao. Kilichotokea wakati wote wa maombolezo ya kitaifa, iwe Zanzibar, iwe mikoa ile aliko mwili wake ulikopelekwa, Watanzania walishikamana kama sisimizi, walionyesha upendo wao. Na kwa kila mtu aliyekuwa ananiambia alikuwa na maadui wengi, nilikuwa namwambia hebu fungua TV yako, zile clips za TV zilizorekodi umati wa watu katika vituo vyote ambavyo mwili wake ulipita. Sisi ni binadamu, mengine tunayajifunza pale yanapotokea. Unapoona mamilioni ya watu wanakuja kwako, ujue kulikuwa na kitu, usitafute zaidi ya pale. Kama una moyo mkuu, kama una moyo unaofunguka kwa jicho la imani, na mimi naamini Watanzania wana mioyo inafunguka kwa jicho la imani, ulipaswa kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Mheshimiwa Profesa, jana tumeongea sana, usikasirike nikirudia hapa pia. Na baba yangu amenichokoza zaidi hapa kwa pepa yake nzuri sana, lakini nadhani nimetambua kile nilichosema jana. Vyuo vikuu viwe chemchemi ya machapisho. Nikimuuliza dokta, hivi wangapi wanajua hiyo pepa yako? Hata uwepo wake tu, wangapi? Na bahati mbaya amezungumzia sana, akaelekea kwenye mrengo wa chama. Na bahati mbaya Dr. Slaa hana chama. Kwa wale ambao hamjui, naomba niiweke clear. Dr. Slaa hana chama tangu tarehe 1 Septemba 2015 nilipojiuzulu katibu mkuu wa Chadema. Mimi siko chama chochote, lakini na niliweka wazi siku hiyo, katika masuala ya taifa mimi bado Mtanzania na nitatoa sauti na kauli yangu katika masuala yanayohusu taifa langu, na nitafanya hivyo bila uoga wowote, kwa sababu taifa ni letu sote. Sasa Mheshimiwa Profesa, tuna challenge kubwa sana. Dunia ya leo tofauti na dunia ya wakati wetu mimi na wewe na hata profesa wangu. Dunia ya leo ni dunia ya mitandao. Na ninafahamu kwamba hata wanafunzi wangu hawa wengine wanafanya utafiti wao kupitia mitandao. Uongo kweli? Wanafunzi wengi wanatumia mitandao. Sasa mitandao ina sura mbili. Ina sura ya urahisi wa kuleta taarifa, lakini pia ina sura ya kuleta upotoshaji. Vyuo vikuu ni lazima mfanye difference kwa kufanya utafiti wa kisayansi wa kweli na kuutawanya kwa umma ili kuelimisha umma, kwa sababu ndio relevance ya vyuo vikuu inapatikana hapo. Ni taasisi ya utafiti. Profesa wangu makamu mkuu wa chuo, unafahamu wakati IDS ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyokuwa hai, sina hakika wadogo zangu kama hata kina Msukuma anajua IDS kitu gani leo, lakini enzi IDS, Institute of Development Studies, ilipokuwa hai, publications zilikuwa zinatoka series karibu kila mwezi, wakishirikisha wataalamu, maprofesa na madaktari, lakini vile vile na kuwashirikisha vijana wanafunzi kwenye utafiti. Taifa zima likapata elimu. Tumepoteza utajiri wa vyuo vyetu kufanya research. Naelewa sababu ziko nyingi, lakini mimi siamini sana katika kutafuta visababu na sababu kuhalalisha kutokufanya vitu. Mimi si muumini sana. Mimi ni muumini wa kutafuta na kujaribu. Tena siku hizi ni rahisi, hata utafiti hamhitaji kufanya publication, kutafuta hela. Chapisha, ingia kwenye mtandao online, chapisha, haihitaji hata hela siku hizi. Uongo kweli? Mbona mengi ya matusi tunayoingiza kwenye mitandao na inazunguka bure. Kwa nini professional article well researched isiweze kuwafikia watu wengi? Kwa sababu karibu kila mtu, kwa takwimu tulizonazo wa Tanzania takriban milioni 25 wana smartphone. Ukiwafikia Watanzania milioni 25 umefikia the critical mass ambayo unahitaji kuwapelekea information. Sasa hiyo Profesa naiacha kama challenge kwamba chuo kikuu cha St. Augustine, lakini nitoe mwito kwa vyuo vikuu vyote kwa kweli viwe chemchemi ya kuwaelimisha na kuwaunganisha Watanzania. Challenge ya nchi kumeguka kwa kukosa unifying factors. Unifying factor moja ni source of reliable information. Ukikosa reliable information inayo trickle down, ni rahisi sana taifa kumeguka, kwa sababu kila mmoja anapata information kwa namna ambayo inamfikia, na zingine za upotoshaji, zingine ni za makusudi, zingine ni upotoshaji tu kwa bahati mbaya. Lakini kama tunapata wataalamu na vijana wetu ambao akili bado inachaji vizuri, wanafanya utafiti, zikatoka documents zikaingia kwenye mtandao, badala ya kusoma zile taarifa za ovyo, tutasoma taarifa zenye manufaa kwa taifa. Tunatoa challenge kwa vijana wangu. Sasa sijui hata kwa Magufuli niongee nini. Kwanza niseme kwamba Magufuli kwa bahati mbaya au nzuri tumekaa naye bungeni miaka 15. Na kwa bahati mbaya au nzuri, labda kutokana na historia yangu na kanisa, na Magufuli pia na historia yake kwa kiasi fulani na kanisa, alikuwa akipenda sana kuliita baba askofu. Mpaka siku ya mwisho anazidiwa na ugonjwa, tulipowasiliana bado ananiita baba askofu. Sasa sijui alikuwa ananitakia mema, sijui namna gani, lakini kwa bahati mbaya nilipofika nilikuwa siwezi tena kwenda kuvaa kofia, babangu anaelewa. Lakini vile vile labda nitoe mfano, kwa sababu tunapozungumza tunu za Magufuli si rahisi sana kupata mifano hai ya kumweleza Magufuli. Mimi nimeteuliwa kuwa balozi tarehe 23 Novemba 2017 nikiwa Canada kwa mambo yangu tu, kama nilivyoambia taifa wakati ule, ninaondoka nchini tarehe 1 Septemba 2015. Kwa hiyo 2017 kwa Canada ilikuwa majira ya kama saa 4 hivi, tunaachana Tanzania na Canada kwa takriban saa kama 6-7, kutegemeana na msimu wa mwaka, winter au summer. Sikumbuki, ilikuwa tarehe 23 Novemba. Sasa hivi kwa kichwa sikumbuki ilikuwa summer, ilikuwa winter. Hapana, ilikuwa fall. Fall ni wakati majani yanaanza kuanguka, kwa hiyo tunaenda kuingia winter.
Nilipokea simu, na kwa sababu sikuwa na namba ya Magufuli kwenye simu yangu, haikuleta jina, na kwa sababu sijawahi kuongea naye muda mrefu, sikuweza kutambua kwa sauti. Akanisalimia kwa kawaida yake tu ya kusalimia. Naamini watu wengi kama hujagombana naye, Magufuli ana tabia ya kusalimu vizuri. Sina hakika kama kuna mtu anaanza kukusalimia alafu anakugombeza pale pale. Alisalimia vizuri. Kaniambia baada ya salamu, Dr. Slaa, nimekuteua. Sasa nimeshamjua ni Magufuli, kwa hiyo nikawa attentive zaidi. Nimekuteua, hajataja ameniteua kuwa nani. Nimekuteua, sio kwamba ninahitaji kibali chako. Please note these words. Sio kwamba ninahitaji kibali chako, nimekwisha kufanya uamuzi, lakini sitaki baada ya kutangaza dakika 5 baadaye tuanze mimi na wewe kulumbana kwenye vyombo vya habari. Unaweza kupata pale mentality behind that statement. Huyo ndiye Magufuli. Hapo unatambua kitu kimoja kikubwa sana. Kwanza ni jasiri kwamba anakuambia tu nimeshakuteua, hivi nikimwambia sitaki, lakini anakuambia sio kwamba nataka kibali, nimeshafanya uamuzi. Unamjibu nini? Huyo ni rais wa nchi. Kabla sijamaliza, sijamuuliza au sijafikiria kichwani nichukue hatua gani, akakata simu. And that was the end of it. 5 minutes down the line, nilichoshtukia kwenye simu yangu, messages za pongezi zinaanza kuingia. Sasa imagine, huku ameshaamua, anamenipigia simu, haingojei kibali changu. Kumbe wakati ananipigia, press release ilishatoka na ilishapelekwa kwenye nadhani press houses, lakini kibali changu hana. Unapata picha gani? Ni mtu ambaye anataka vitu vyake awe na uhakika, si mtu wa kutegemea challenge. Hataki challenge, na ndivyo nilivyojifunza hata baadaye. Sasa whether it's positive or negative, kwamba rais apokee challenge is something else, lakini unampima rais wangu ndivyo alivyo. Na mimi nikanyamaza, sikuwasiliana naye mpaka mwezi Februari mwaka uliofuata 2018. Sasa kwa wengi ambao hawajui diplomatic procedure, na watu wengi wanachanganya sana hapa, balozi unafahamu, unapoteuliwa katika nchi zetu kuwa balozi, katika hatua ya kwanza huwa hutangazwi kwa sababu kuna procedure za ndani kuona kule unapotaka kukupeleka, je, watakupokea au hapana. Kwa wakati hiyo procedure inaendelea, hutangaziwi kwamba unapelekwa mahali fulani. Ni kawaida, ni taratibu za kawaida, si iwe kwao iwe kwetu, ni hivyo. Wenzetu kidogo wameenda mbele zaidi, wao wanajulishana. Lakini nimekaa mpaka 2018. Mimi ni mwenyekiti wa shirika linaloitwa CCBRT pale Dar es Salaam. 2018 17 kuelekea Desemba, mimi kama mwenyekiti wa CCBRT nikaletewa na viongozi wangu barua inayosema CCBRT inafutwa. Nikasema CCBRT inafutwa, taasisi yenye hospitali inawahudumia walemavu inafutwa. Hii serikali imekuwaje?
Nikawa mkali kweli kweli, nikawa challenge wenzangu, hebu nendeni mjieleze, hii ni hospitali. Huyu serikalini ambaye hajui kwamba hospitali haiwezi kufutwa, inahudumia tena walemavu, ni mtu wa aina gani? Lakini kwa sababu barua ya serikali imeshatoka na umepewa deadline kwamba usipofanya hivi baada ya muda fulani tutafuta, nikakuja nikatafuta ticket narudi Dar es Salaam kuja kuangalia mambo ya CCBRT. Coincidence, sijui alisikia kwa njia zake, sijui kwa siku mbili au tatu kabla ya kupanda ndege ananipigia simu, "Dokta, unakuja lini? Mbona umekaa kimya?" Nikamwambia sijui utaratibu, nitamjibu nini? Lakini ninakuja kwa ajili ya CCBRT telefoni. Akasema nakusubiri. Nimefika Dar es Salaam bado nikawa mkali sana, na hili nalisema kwa sababu ningependa watu wangu waelewe na Watanzania tuelewe. Saa nyingine tunakuwa wakali kwa serikali, kumbe makosa ni ya kwetu. Nilipofika Dar es Salaam tunakaa, kitu cha kwanza naangalia hii barua hii ya serikali inayofuta hospitali ikoje. For your information, barua ya kufuta NGOs zilitolewa kwa msingi wa mabadiliko ya sheria iliyofanyika 2002 mimi nikiwa mbunge. Na kwa sababu mimi nina associate na NGO mara nyingi, wabunge wenzangu kwenye kamati walinifukuza, wakaniambia weka huko na NGO wenzako. Mimi mbunge nina haki ya kukaa na wabunge wenzangu na nina haki ya kutetea pia au kutetea, lakini wakaniambia weka na wenzako. Kumbe tumepitisha hiyo sheria. Baada ya kupita hakuna aliyeangalia tena ile sheria tuliyopitisha ilisema nini. Na naomba Msukuma muwe waangalifu sana, mnaumiza Watanzania kwa vitu vingi wabunge. Kumbe tumepitisha, watendaji wangu hawakuangalia kwamba tunatakiwa kujiregister kutokana na objectives za NGO. Tunaondoka kwenye NGO Act ambayo tulikuwa tunajiregister mambo ya ndani, sasa tunatakiwa kwenda kujiregister kwa kadiri ya majukumu yetu. And it has nothing to do na siasa. Ni sheria tuliyopitisha ili tupate efficiency zaidi. Lakini watu walipiga kelele, hii serikali inatuonea. Na mimi ni mmojawapo nilipiga kelele, serikali inatuonea. Kumbe ujinga ni wa kwangu. Kwa hiyo sasa nimefika hapa nimegundua hiyo. Nikaanza kusema, kumbe nilimsema serikali ya rais wangu, kumbe mambo ni mimi mwenyewe sikuwa mwangalifu. Sasa siku nyingine akanitafuta akaniambia, Dr. Slaa, sasa kesho kutwa ninasafiri. Anipigia usiku, kesho kutwa ninasafiri, nataka nikuapishe kesho asubuhi. Wakati ananipigia mchana wake nilikuwa kwa dentist. Nyie mnaniona mimi nina meno hapa, lakini yote bandia. Nilikuwa kwa daktari, ameng'oa meno yote. Sasa nikatamani nimwambie Mheshimiwa Rais, haiwezekani sina meno pale. Unaanzaje? Nikampigia daktari, "Dokta, najaribu hata sasa niyatoe ili asubuhi yasiwe yananuka, kwa sababu siwezi kuyatoa tena peke yangu, panauma kwanza." Daktari sikupata mpaka saa 9 usiku. Kesho yake asubuhi naenda Ikulu kuapishwa. Sasa nimeeleza hii background mpate aina ya rais tuliyekuwa naye, wala hana hila, amepanga tu ratiba yake. Ratiba za serikali huwa hazitangazwi za marais kwa kawaida, lakini Sasa wewe ndio umeteuliwa, wewe ndio unafiti kwenye program, sio yeye afiti kwenye programu yangu. Nimelitaja hili ili tuelewe huyo rais thinking yake na pattern yake ya kazi ikoje. Hakuna cha hila yoyote, wala hakuwa ananitazama kwa ubaya wowote. Lakini kitu kikubwa hapa nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni mtu yule ambaye akikuamini na anaweka moyo wake wote katika ile imani ambayo ameshaijenga. Hatafuti tafuti makando kando yako, ataanza kutafuta makando yako akianza kusikia maneno mengine. Lakini first value ya kwake ni kile kilichoingia kichwani kwake. Na wala sisemi kwamba Magufuli siku zote alikuwa akikuamini hivyo asikugeuke. Nimewaambia Magufuli alikuwa rafiki yangu sana, rafiki sana, na nimewaambia ananiita askofu. Siku moja mimi nilikuwa naenda bunge la SADC, nilikuwa kuwa mwakilishi wa nchi yetu kule SADC. Kumbe Magufuli anakuja Karatu na advance party. Tukapishana tu wakati mimi nataka kutoka mji wa Karatu. Sasa nafikiri yeye anajua gari langu au sijui ilikuwaje, akanisimamisha. Mimi hata sikujua ni what was happening, kwa sababu wakati ule vyama vya upinzani tulikuwa tunatengwa. Aliponiona akaniambia, Dr. Slaa, unakwenda wapi? Nikamwambia naenda SADC. Akasema, sisi ndio tumekutuma, nenda kwenye safari, lakini si tuko karibu na mji, naomba urudi nisalimie watu wako, ili utakapokuwa hupo wasikujengee mazingira ya kusema kwamba umetoroka, kwa sababu anakuja Rais Mkapa kuja kufungua hospitali ya wilaya wakati huo. Nikageuza gari tukarudi ofisi yetu iko mwanzoni kabisa mwa mji wa Karatu. Watu wa Karatu walikuwa na desturi, wakiniona niko na mgeni, within 2-3 minutes wanajaa watu kama 1000 na tunapiga mkutano wa hadhara. Magufuli yeye ndiye akachukua mic. Kwa sababu mimi nilikuwa siamini waziri wa CCM anakuja kuniambia nini na akawaambia nini watu wangu. Akanijenga 100%. Huyu tumemchagua sisi bungeni, anapokwenda kule nje anatuwakilisha taifa, na akienda Dr. Slaa tunavyomfahamu hana siasa, hoja zilizompeleka ndizo hizo. Kajenga vizuri sana, aliongea almost half an hour, akaniaga, tukakumbatiana, nikapanda gari langu nikaondoka, yeye akabaki. 2 days later Mkapa anakuja, yeye ndiye wa kwanza kusema, Mheshimiwa Rais, Dr. Slaa ametutoroka. Na akachochea kabisa kwa watu wangu kwamba kwa sababu ni chama cha upinzani tumemsusia rais, tumetoroka. Na mimi nimekimbia. Si unajua hamna maendeleo hapo kwa sababu ni chama cha upinzani. Wakati Karatu sisi tunafanya vitu ambavyo sisi mpaka leo Karatu haijafanya. Sasa mimi nimerudi, sijui huko nyuma nilijua kwamba nimemwacha mtu ambaye amenizungumzia vizuri. Tunakutana bungeni, anakuja baba askofu, naomba niungamishe. Mheshimiwa Waziri, nini? Anasema kule mbele ya rais sikuweza kukutetea kama nilivyosema Karatu. Nimekusema vibaya sana, lakini sasa huo ndio siasa. You see what kind of a personality he is. Ndani ya moyo hana hila. Ameniambia nakuja kukuungamia. Na mimi sina power ya kumuungamisha. Nadhani mmeelewa ni mtu aina gani. Kwa hiyo hii ni credit kwa sababu anajua kwa upande mmoja siasa, anajua nini afanye utani, Anajua namna gani atatengeneza mahusiano tena ya kimungu. Anataka kuja kuungama. Sio viongozi wengi wako hivyo. Mheshimiwa Magufuli ni mzalendo wa ajabu. Ni mwana Tanzania lakini ni mwana Afrika. Watu wengi hatutaki kuliona hilo. Sisi katika timu zetu tunakutana mabalozi, sio? Tuna magroups za mabalozi wa Afrika, wa SADC, wa East Africa. Watu wote wana admire. You have a leader. Lakini ni kweli muhunzi kwake hata chungu alichotengeneza hakithaminiwi. Sisi huku tunampiga vita, hatumthamini. Wenzetu wa Afrika nzima walikuwa wanamthamini sana. Niwape incident moja ya uzalendo wake. 2019 nilikuja na makampuni 30 ya wafanyabiashara. No, na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote za Nordic. Sasa mimi nimetangulia kama siku mbili kabla. Wakati wa maandalizi high table hapa kama hiki kilicho hapa, Magufuli kwa instruction yake mwenyewe akasema ongezeni hapa chini, matajiri tunajadiliana, kwa Kiswahili, kwa sababu yeye alikuwa hataki kusikia Kiingereza, japo watu wametafsiri kwa namna yao. Matajiri tunajadiliana. Sasa tumeingia kwenye mkutano, wageni wanauliza matajiri tunajadiliana. Tulipowatafsiria wazungu of course wakashika vichwa. Lakini lengo ni nini? We are equals. We don't beg. We are not beggars. We have all the resources. Ulaya mnajenga nchi zenu kwa resources zinazotoka kwetu. Tufunge bandari nchi za Afrika, Ulaya watu watakatana mapanga kwa sababu viwanda vitafungwa, ajira hazitakuwepo, raw materials hazitakuwepo. Sasa bado unajiita wewe ni maskini? Ujiamini. Tulichokosa sisi ni kujiamini. Na mtu anayejiamini daima anasonga mbele. Hata kama huna kitu, huna hela, lakini unajiamini utafanya kitu. Toka pale nje utapata kibarua, utarudi nyumbani watoto watakula. Sasa hujiamini, hata kutoka nje unaogopa. Huyo ni Magufuli. Na ndio maana kwamba we are a donor country. We are a donor, a very powerful statement. Wengine wafikiri wanafanya utani. Tungesisitiza kauli hiyo kila muda. Pamba yetu badala ya kupeleka kontena la pamba Ulaya, wazungu kule watengeneze mashati wayarudishe hapa katika umbo la kafa Ulaya. Pamba yetu tumelima wenyewe, hela tumepata ndogo, alafu tunapeleka kule tunarudishiwa kafa Ulaya. Hivi sisi na wale nani angevaa kafa fulani mahali fulani? Sisi ndio tunavaa. Wao wale zile tulizovaa sisi tuwapelekee, tunaanza kuchoka tuwapelekee wavae wao. Lakini sisi tunapokea, au sisi ndio tuna raw material. Magufuli aliona hili. Na katika economic diplomacy, kila tulipokutana la kwanza anasema we have all the resources, this is our asset, let us capitalize on it. Let us capitalize on it. Na ndio maana alikuwa hataki kwenda kuomba. Wewe tajiri unaendaje kuomba Tajiri mwenzako. Kama tunaenda tuna exchange, sisi ni matajiri. Let us exchange on fair terms. Lakini tusiende kuombaomba. Ni mapenzi ya dhati ya Magufuli aliyekuwa nayo kwa taifa lake. Na ndio maana alihamasisha tufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Haya maneno sio Magufuli, hii ni ya Biblia. Sijui kama kwenye Qurani yako ya namna hiyo. Haya maneno yametoka Father anakosea. Ni kweli kabisa. Asiyefanya kazi asile na afe, the logical conclusion. Na hakuogopa. Kwa sababu unapolea baba watoto wako, you must be firm. If you are not firm, hata malezi ya watoto nyumbani kwako hutayaweza. He was a very firm national leader. Naamini kwamba kwenye research zenu hizi details zitajitokeza zaidi kwa sababu muda haupo tena. Na baada ya kuchukua hivyo, ndio maana alikuwa haogopi kuchukua hatua. Sasa mengine tunayajua ya ndani, siwezi kuyaingia, nayaacha hayo mengine. Lakini he was very firm, na nataka nimalizie katika point hiyo kusema alikuwa haogopi kuchukua hatua. Na unapochukua hatua, you may not be certain of the final conclusion. Saa ingine unachukua hatua hujui kwamba hivi itatokea nini. Unamwomba Mungu itokee vizuri unavyotamani, lakini inaweza ikafeli pia isitokee. Lakini kama huna firmness, huwezi kuchukua hatua. He was firm, alikuwa anajua kwamba sawa, uamuzi huu tumefanya, na kwa kuwa tumeufanya, we have to go all the way to its logical conclusion, bila uoga. Lakini niseme pointi nyingine. Kwenye TV tulikuwa tunaonyeshwa mara kadhaa, usiku wa manane yuko ofisini kwake, faili yake imejaa. Sijui wangapi mlifanikiwa katika maisha yenu kuingia Ikulu mkaona meza ya rais ikoje. Meza ya Rais Magufuli hutategemea kama hii ni meza ya rais. Faili hii iko hapa, iko hapa, kwa sababu anafanyia kazi mwenyewe. Alikuwa hangojei, na ndio maana akagundua zile hoja, japo watu wengi wanapigia kelele. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa LAC. I know what it means. Alipokuja akasema watu 19,000 wamedanganya. Zile hoja ambazo Msukuma alikuwa anasema Dr. Slaa amechachamaa. Na kwenda halmashauri wanalipa mshahara mtu amekufa miaka 3 iliyopita, hata kaburini ameshaoza. Ndio nchi tuliyokuwa nayo. Ulitegemea Magufuli afanye kama rais anaingia anagundua uchafu huu, afanye nini? Chukua hatua, angalia hayo majina, hao wengine walioko leo ni kina nani? 14,000 hawana vyeti. Sasa madhara ya watu kutokuwa na vyeti. Hivi mnakumbuka kipindi ambapo hata hospitali daktari anagundulika amevaa gwanda la udokta lakini hana cheti cha udaktari? Nakumbuka kipindi hicho. What do you expect? Sasa katika hatua ya namna hiyo, huyu mtu ambaye kwa yeye mwenyewe ni mchapakazi aliamua kuingia faili zake mwenyewe, akaanza kuzifanyia kazi mwenyewe. Sisi huko tunasema anatuonea. Ni kweli. Hata mimi pale CCBRT ilipokuja kwamba tuwafukuze wale ambao hawana vyeti. Sasa inapokuja Waswahili wanasema mtego wa panya hukamata walioko na wasio. Bahati mbaya wako walikamatwa na wasiohusika, tukapaswa kuwaondoa. Lakini target ilikuwa ni kufanya clearing, na usingekuwa na ujasiri utaacha, tutaendelea hivyo hivyo kulipa mabilioni. Siku moja nikiwa mbunge nililetewa taarifa, niko katibu mkuu wa chama, nikaletewa taarifa kwamba leo usiku madawa ya kulevya yanasafirishwa point X. Mimi nikafikiri wote tuna nia njema, kapeleka taarifa kwa wakubwa serikalini. Kumbe niliyempelekea taarifa mtoto wake ni partner katika hiyo bidhaa inayosafirishwa. Na kwa taarifa yenu, mimi ninayozungumza habari ya dawa ya kulevya hapa, gari langu mwenyewe binafsi lilikamatwa na dawa ya kulevya tani 5 ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Kwa sizungumzi vitu kwa maneno, nazungumza vitu ambavyo na mimi mwenyewe nimevionja. Gari yangu imekamatwa toka 91, imekuja kutoka 98 imeoza. Na ni kwa sababu bahati nzuri walikuwa wanajua hizo dawa tangu zinapanda kwenye source, walikuwa wanajua, ndio maana gari langu halikuhusika. Na mnajua profesa anajua sheria ya ukikamatwa na vitu vya namna hiyo, gari, hata gari inataifishwa ambalo haliongei. Lakini kama hali ndio hiyo, unapeleka taarifa, yule unampelekea taarifa mtoto wake ni partner katika biashara hiyo, na hamjaona amekuja mtu kwangu ana operation karibu 20. Mwanaume, angekuwa mama ningesema labda amepata Caesar mara 20. Hata Caesar mara 20 ya uzazi huwezi kuruhusiwa, zikifika 4 nafikiri ndio mwisho. Lakini amechanjwa mara 20. Huyo bwana leo ni mchungaji, na actually ameandika kitabu, nimesahau jina la kitabu chake. Yaani tumefika nchi hatua hiyo. Magufuli, nimekuta oda ubalozini, anatuambia akikamatwa Mtanzania na madawa ya kulevya, balozi utakayemshughulikia huyo, na mimi nakufukuza ubalozi siku hiyo hiyo. Unategemea nini? Ulitegemea awe mwepesi? Sasa unafikiri hawa walioshughulikiwa hivyo leo watampenda? Unafikiri watampenda? Kwa mnaposoma kwenye mitandao mingine lazima uwe na akili mbili, iwe na kichwa cha kwanza kinacho chepesi ambacho kinaangalia imeandikwa nini, lakini uwe na akili ya pili iliyotulia inayofanya tathmini. Nimeambiwa TBC wanataka kumaliza muda wao. Sasa nikimbie tu labda kwenye mawili matatu yaliyobaki. Katika sura ya kawaida, hoja inayojengwa sasa hivi ni kwamba alikuwa mkatili sana. Hivi mtu unayekamata watu wa madawa ya kulevya hivyo, watu wametafisha mali za umma. Mnafahamu ugomvi wa sisi bungeni wa mtu aliyekuwa BOT, aliyekuwa na wasichana 20, 200, na kila mmoja amemnunulia gari katika jiji la Dar es Salaam. Hata mchwa hawawezi kula namna hiyo, hata mchwa. Haya mambo niliyazungumza wakati ule bungeni na siogopi, nitayasema tena. Hiyo ndio hali ya nchi yetu iliyokuwa. Nimeenda kijijini nikakuta palace kwenye kijiji chake cha nyumbani. Nauliza, hivi kuna wageni wanakuja watalala hapa nani? Of course na mimi nikakasirika, nikasema ni afadhali nilale kwenye guest ya kienyeji kuliko kulala kwenye nyumba ya huyo mtu, na sikulala pale. Kwa hiyo mnaweza kuona hiyo sura ya aina hiyo. Lakini pia hebu niwaulize, Msukuma inawezekana sio kwako, lakini unafahamu Meatu, unafahamu Simiyu. Tulifika nchi hii wakati ambapo mtendaji wa kata anakuja nyumbani kwako saa 8 usiku, fungua nyumba, nipeleke kwenye boma la ng'ombe, la mifugo. Unampeleka kwenye boma, anasema nataka yule dume. This is Tanzania. Nimeyaona kwa macho yangu, siyaongei ya bure. Nataka yule dume. Sasa dume kumtoa nayo kazi kweli kweli, nimemfuga wewe tangu akiwa mdogo, alafu leo unaambiwa toa na mtu ambaye hana uhusiano. Ukikataa anakuambia kesho asubuhi nakuletea kesi ya mada na haina dhamana. This is where we were. Alafu leo unaniambia kwamba alikuwa hajui demokrasia. Hivi tunazungumza demokrasia ya nani? Ya kwetu sisi au demokrasia ya Watanzania? Kulikuwa na demokrasia kwenye vijiji hivyo? Mtu anakuambia nipe, toa yule, usiponipa na kufungulia kesi ya mada. Na ndio maana leo tunakuta magereza yamejaa watu waliobambikiwa kesi. Ndio Magufuli amekuja anasema hapana, hii sitaki. Lakini nawauliza, hata hiyo demokrasia hivi inazungumzwa kwetu tu? Je, wasomi mnamsikiaga, mnamsoma mtu anaitwa Assange, yule Mswidi ambaye yuko ana kesi kule Uingereza saa hizi anapigania asihamishwe kwenda Marekani, si mnamsoma Assange? Mara ya kwanza anaambiwa hapana, tunataka aletwe kwetu kwa sababu amebaka. Baadaye ile kesi ya kubaka ikaisha, anasema hapana, kuna vitu, kuna WikiLeaks, zile documents za kijeshi, na leo wanataka kumpeleka kule. Wakishampeleka sasa, je, hapo kuna demokrasia? Kwa demokrasia ni relative. Hivi si mnajua Guantanamo, wale watu waliohusika na kulipua mabomu? Leo ni mwaka wa 20 na ngapi, wale watu waliopeleka Guantanamo bado wako ndani, hawajapelekwa hata mahakamani. Magufuli ameyafanya hayo. Sasa mimi sitaki kuradicalize, lakini hapo ndio tumejikuta. Na ninachosema, embu tuwe makini. Wenzetu saa ingine wanapotuambia kwamba hizi nchi zenu hazina demokrasia, lazima akili zetu ziende mbele. Niwape na kesi ambayo labda ni very serious nimeikuta. Wakati tunahojiwa yale masuala ya wasichana ambao wanapata mimba wa shule, nikaambia sasa nyie hamwapi haki hawa. Sasa mimi nimetoka kijijini, najua adha ya wale watoto wa kike waliopata mimba alafu namrudisha kwenye shule azomewe pale kwenye ile shule. Na bahati mbaya Watanzania wakina mama na nyie hamkuwatendea wadogo zenu haki. Mimi nimeenda kwenye kijiji ambapo vijana wametumbukia kwa juu, wamewabaka usiku, asubuhi yake mimi nakuja mkutano. Na ieleze kwenye mkutano wa hadhara, wanaume vijana kwenye ile kijiji wanaambia, "Dokta, wewe unaongea nini? Hawa watoto ni haki yetu." Mazingira ya Ulaya na kwetu, demokrasia ya kwetu na ya Ulaya, wao miaka 200 wamedai processes za demokrasia. Sisi ndio tuna miaka 60 tu ya uhuru. How do you compare? Niliwa challenge nchi fulani nikawaambia, jamani, look here. Na ndio faida ya kujua kufanya research. Look here. Until 2011, for more than 200 years, kwenye sheria zenu mna kitu kinachoitwa mandatory sterilization. 2011 ni miaka mingapi iliyopita? Leo ni 2022. 2011 miaka mingapi iliyopita? Mandatory sterilization mnajua? Mwanaume unahasiwa kama unavyomhasi dume, Mwanamke naye ana njia ya kuhasiwa hivyo hivyo. Iko kwenye vitabu vya sheria vya hao wanaojiita wanademokrasia. Mandatory, unamnyima mtu haki ya kuzaa ambayo ni haki uliopewa na Mungu. Alafu sisi unatuambia hatuna demokrasia kwa sababu ya vyama vya siasa. Big question mark. Magufuli asema hapana. Sasa namalizia baba, kwa sababu kama TBC wanaenda, nimalizie tu ya mwisho hapo kwamba kwa kweli tulipata sauti ya wanyonge kupitia Magufuli, lakini vile vile tuna mtu wetu ambaye ni shujaa, lakini vile vile tunajua kwamba katika mambo ya kwake, katika mambo ya Watanzania, Magufuli alikuwa mwanademokrasia wa kweli kweli. Mfano hai wale vijana wanaofukuzwa barabarani, wale wanaotafuta hela yao ya kuishi, hakuwapa haki. Wale wakina mama wanaopika pika barabarani wanatafuta hela ya kulisha tu familia zao, hawakupewa. Sasa demokrasia ni mpaka sisi wakubwa ndio tupewe haki. Na ma NGO yetu saa nyingine mnatu let down. Na nimegombana na wengine nikawaambia, listen, nyie NGO, bahati nzuri we can research these days. Ninajua kwamba wewe unalipiwa hela ya mshahara wako na nchi fulani. Wewe ulitegemea huyu ambaye analipiwa mshahara atakuja kusema kwamba hawa watu ni wabaya? Lazima tujue. Naomba nimalizie kwa kusema, Profesa, mmeanza kazi nzuri. Naomba hii kazi iendelee. Na sio tu iendelee sasa kwa Magufuli, naomba tuende mpaka kwa kina Mwalimu. Mwalimu, maprofesa wangu na wataalamu. Mimi nimejaribu kutafuta hata kitabu cha Mwalimu vilivyoandikwa na Watanzania. Vipo? Profesa, wewe umekikuta? Ukiacha ile ni speeches za Mwalimu ambazo zimeandikwa na kuwa publish kwa vitabu. Kuna vitabu vimemwandika Mwalimu, vinamfanyia utafiti Mwalimu, vipo? Dr. Mnyonyi. Ninavyopata mimi ni vilivyoandikwa na wazungu. Sasa hapo ninaogopa sana. Hii kazi naomba mtusaidie, turudi tangu kwa Mwalimu, tufanye research, kwa sababu mtakachofanya research mtafanya kwa uzalendo na zitaleta sura ya Utanzania kuliko mtu mwingine aje atuandikie vitabu. Naomba niwashukuruni sana. Mungu awabariki na asante.
Tusimame kwa heshima ya Dr. Wilbrod Peter Slaa.
Pombe Magufuli na umahiri wake kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye haogopi, na katika kuchukua maamuzi yake akiona jambo kwamba hili ni sahihi kwake alikuwa analifanya. Kwa kweli mawasilisho yamekuwa mazuri sana, yanaleta ile tafakuri tunduizi kwa wasomi na wasio wasomi kuweza kumjua Magufuli alikuwa ni kiongozi wa namna gani.
Sauti ni sehemu ya wabobezi katika historia. Chuo kikuu ambacho ni chemchemu ya mabadiliko na sehemu ambayo fikra mpya zinajengwa kama alivyosema Mwalimu Nyerere. Katika kulithibitisha hilo, Balozi Dr. Slaa, kitabu ni hiki cha moja ya Watanzania walioandika kuhusu Mwalimu. Na kuomba Dr. Sanga uje ukabidhi hicho kitabu kwa ulichokiandika kwa Dr. Slaa. Haya, hichi ndicho kitabu. Sasa kwa eneo la kwanza naomba nimuombe balozi, baada ya kuwa tumesikiliza meza kuu, tutakuwa na kama dakika 20 za huku audience kuzungumza, na baadaye senior citizen atakuja kusummarize kwa dakika kama 5 hivi. Nimuombe kwa wakati huu Balozi Profesa Mahalu kwa neno la fupi kabla hatujaja kwa audience. Karibu sana balozi.
Cha SAUT Profesa Dr. Rick Mahalu anakuja kuweza kuongea neno fupi kama la kuhitimisha hivi, kabla wakati wakiendelea watakwenda kuchukua maoni tofauti tofauti au mbalimbali kutoka kwa watu waliohudhuria kwa siku ya leo.
Msemaji mkuu, Mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu, Senior Citizen John Shibuda, Mheshimiwa Profesa Mihanjo, maprofesa pia ni waheshimiwa, Mheshimiwa mfanyakazi mwenzangu Anne, kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa hayo yote mliyozungumza katika kongamano hili. Ni mengi mmeyazungumza, na mimi kwangu kwa kweli ni vigumu kufanya summary ya hayo bila kuyachakachua. Nataka niache jinsi yalivyo yaweze kuingia na yawe ni msingi wa tafakuri kwa vijana ambao tupo hapa wote. Magufuli alikuwa ni rais wa aina yake. Sitazungumza zaidi ya hayo, ila ningependa pia kupokea kwa mikono miwili kuhusu hayo Mheshimiwa Balozi Slaa na Mheshimiwa Dr. Msukuma mliyazungumza kuhusu vyuo vikuu. Tumeyapokea kwa mikono miwili. Tutaangalia jinsi ya kuweza kuyafanyia utafiti na kuyatekeleza. Labda tu kwa ujumla niseme kwamba SAUT tumeanza, tumeweka msingi wa makongamano kama haya, tutaendelea. Hapa SAUT tuna wanafunzi watafiti na wahadhiri watafiti, na nafahamu mimi wako tayari kushirikiana katika kufanya utafiti za kila aina, ikiwa pamoja na kuangalia kwamba viongozi wetu watano wale wamefanya nini kuitumikia Tanzania, ni taswira gani wameitoa nje ya Tanzania. Kwa hiyo basi tunahakika kwamba tutakuwa kila wakati tukifanya makongamano kuhusu kila mmoja wao. Leo tumekuwa la marehemu Magufuli, lakini tukisherehekea mwaka wake wa kwanza kutokuwa na sisi, lakini na hakika kabisa kwamba wahadhiri na wanafunzi katika shughuli zao za kitafiti watakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti zaidi na kuandika mengi juu ya Mheshimiwa Magufuli. Tutafanya hivyo hivyo kwa Mzee Mwinyi, tutafanya hivyo hivyo kwa Mzee Mkapa, marehemu Mkapa, tutafanya hivyo hivyo kwa Jakaya. Na ni lengo letu kuwa na kusherehekea, na tumia neno la kusherehekea kwa kuwa anapotutoka kwa kweli hatupotee sana, lakini anabaki maishani mwetu. Kusherehekea kama baba wa taifa angekuwa hapo, angekuwa na umri wa miaka 100, tarehe 14 Oktoba tutafanya hapa hapa, na tutafurahi sana kualika wazungumzaji wa leo kama mtakuja kuzungumza, huyo ambaye ni muasisi kati ya waasisi wawili wa taifa letu. Basi nisingependa kuzungumza zaidi, lakini kama nilivyosema kwamba SAUT ndio tumeanza, SAUT tumeweka msingi, kazi iendelee. Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Chuo cha Mtakatifu Agustino Tanzania, ambaye ameweza kuzungumzia kwa kifupi sana kile kilichokuwa kinaongelewa.
Kwa kile ambacho kimezungumzwa na wazungumzaji tofauti tofauti, akiwemo Mheshimiwa John Shibuda, akiwemo Dr. Anne Gongwe, Dr. Msukuma, Profesa Mihanjo pamoja na aliyekuwa mzungumzaji wetu mkuu wa siku ya leo Balozi Dr. Wilbrod Slaa.
Sasa ni muda na sisi kama hadhira kuweza kuchangia chochote kitu kwa yale ambayo wameyazungumza. Sasa microphone moja itakuwa inazunguka huko, tutakuwa kwa muda mfupi sana. Ukipata nafasi tumia tu kwa dakika 3 kuzungumza chochote ili wengine waweze kupata fursa.
Asante, nimepewa dakika 3. Mimi naitwa Profesa Limo, ni mwana CCM. Ni mwana muda wa miaka 50 sasa.
Mjadala unahamia kwa watu waliohudhuria katika kusherehekea urithi na filosofia ya Magufuli kwa siku ya leo. Huyu anayeongea ameleta ataongea kwa dakika 3, lakini baadaye tutakamilisha na Mheshimiwa John Shibuda ambaye naye atakuwa na dakika zake kama 10 ili tuweze kuhitimisha matangazo haya kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania.
Na ninavyozitathmini hizi mada, tunamuona Magufuli katika sura mbili. Magufuli ndani ya Chama cha Mapinduzi na Magufuli nje ya chama, ndani ya serikali na ndani ya umma. Ndivyo ninavyomuona Magufuli. Magufuli ndani ya Chama cha Mapinduzi, Magufuli nje ya chama, ndani ya serikali na ndani ya umma. Kwa nini nasema Magufuli ameweka rekodi? Ni mtu ambaye katika historia ya chama chetu ni mtu ambaye hakuwahi kupata cheo chochote ndani ya chama isipokuwa mwenyekiti wa chama kitaifa. Hakuna mtu ambaye aliwahi kupata cheo kama hicho. Ni mtu ambaye hakuwahi kupata cheo chochote ndani ya Chama cha Mapinduzi ngazi zote, isipokuwa alipoingia kwenye cheo yeye amekuwa ni mwenyekiti wa chama kitaifa. Ni rekodi yake ya kwanza, na mpaka sasa hakuna mtu aliyeshika rekodi ya namna. Jambo la pili, Magufuli amefanya kazi ndani ya serikali na amefanya kazi ndani ya umma. Moja ya jambo ambalo naliona ni la kutukuka kwa Magufuli ni kujenga Tanzania ya viwanda.
Profesa, una dakika moja.
Dakika moja, eh?
Yes, dakika moja.
Ujenzi wa serikali ya viwanda, ujenzi wa viwanda ni nguzo kuu wa sasa. Na mama anaendelea kazi hiyo. Tukijenga viwanda tutafika mbali, tutajitegemea. Ni mwanzo mzuri na mama anaendelea, na mama tunamuunga mkono.
Asante Profesa.
Asante.
Asante. Naomba tuchanganye. Aya, mpe mama hapa, alafu tutakuwa tunakwenda. Dakika mbili mbili tuzungumze wengi, tuna dakika 10 tu, baadaye senior citizen hatahitaji kuzungumza.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na wawasilishaji wote wa mada. Ninarejea kwa profesa mmoja kutoka Kenya, Profesa Lumumba, alivyokaribishwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa speech yake kuhusiana na mustakabali mzima wa Magufuli. Hapa namnukuu.
Ngoja madam, kabla hujaongea. Wasomi wa sauti, naomba tutulie, tumebakisha dakika 20. Movements hizi si nzuri kidogo, kwa tuendelee.
Alisema, na hapa namnukuu, "I would be called to name the best president in Africa. I would call or I would name Magufuli, John Pombe Joseph Magufuli." Na kaja na falsafa moja anasema uongozi wa Magufuli, mimi namnukuu Profesa Lumumba alisema, "This is Magulification of Africa." Na nirudi kwa mheshimiwa mgeni rasmi kwa kauli yake ya kwanza juu ya imani ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, namna ya kumcha Mungu. Katika hotuba yake akiwa St. Peter's kanisani, nakumbuka neno kwa alisema, msimwache Mungu. Nikienda kwa Mama Samia, mimi nasema na ninamrifaa Profesa Mihanjo Yake hawa watu ni people, uongozi wao ni people centered. Tunaona kwamba ukiangalia pyramid ya Magufuli iko chini, juu ni pana, inashuka chini. Alianza na mambo makubwa, matatizo magumu ndani ya taifa, kutafutia mustakabali mzima kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Hivyo hivyo na Mama Samia anaenda sasa na mtiririko huo. Tumeona kwa ninyi wanafunzi wengi wenu mnategemea mikopo ya elimu ya juu. Kulikuwa na kinaitwa value retention fee, ambapo hii ni tozo ya kutunza thamani unapokuwa na mkopo,
Una sekunde 45. Sekunde 45.
unataka ulipie ile value retention fee. Ni Mama Samia doa katika uongozi wake.
Niruhusu niseme asante.
Tumeona mustakabali mzima katika utawala bora wa sheria na kidemokrasia. Jitihada zake zimepelekea baadhi ya wanasiasa, viongozi wakuu waandamizi wa vyama vya siasa wakipewa uhuru kutoka magerezani kama Mheshimiwa Freeman Mbowe na kuendelea kutafuta mustakabali mzima wa kisiasa kwa kuongea na wanasiasa wakuu.
Madam Buyanza, asante sana.
Asanteni sana, ni mengi mengi.
Asante sana. Nenda laini hii hapa. Chukua wawili hapo, chukua wawili. Chukua wawili tu.
Asante, naomba pia nichangie. Ni mwanazuo Sauti mwaka wa tatu. Mimi namzungumzia Magufuli katika mambo matatu. Jambo la kwanza nazungumzia katika misingi ya imani, hasa katika maendeleo ya taifa la Tanzania. Yeye aliamini kwamba huwezi ukajenga misingi ya maendeleo ya uchumi wa nchi kama huna imani. Ndio maana katika uchumi wa taifa la Tanzania Magufuli alijikita katika misingi ya imani, hasa kwa kujenga uzalendo wa imani. Taifa alitaka alionyeshe kwamba lazima tuwe na msingi wa imani, hasa katika kusimamia msingi wa maendeleo ya uchumi wa nchi. Jambo la pili nitazungumzia katika swala la ujasiri, uzalendo. Huwezi ukalijenga taifa kama huna ujasiri na uzalendo. Hata leo hii tunapozungumza, rais wetu Mama Samia amesimama katika misingi ya uzalendo na ujasiri. Hivyo unapomzungumza Rais Magufuli ni lazima tujikite katika misingi ya uzalendo na ujasiri. Alikuwa ni jasiri, shupavu, asiyekuwa na woga. Ndio maana alithubutu kuwatumbua hata wale walioweza kumeza na kuwagandamiza wanyonge.
Sekunde 30.
Jambo la mwisho nitazungumza katika misingi ya ujuzi. Magufuli alikuwa ni mjuzi, ndio maana hakubabaishwa na mtumishi wa namna yoyote ile. Alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya ziara za kushtukiza, lakini katika kushtukiza kule alionyesha umahiri na ujuzi wake. Huwezi ukamdanganya na kumlaghai. Kwa hiyo watumishi wa taifa tuishi katika misingi ya ujuzi wa Magufuli.
Asante sana. Nenda nyuma kule. Nenda nyuma. Kama hakuna mtu, tafuta unayemuona hapo.
Gender, wa kike, naomba wa kike kwanza. Yupo. Ai.
Asante sana kwa fursa hii.
Nenda na huku sasa.
Mimi napenda kutafakari pamoja nami juu ya legacy ya President Magufuli kwa kuangalia somo ambalo anatupa sio kwa personality yake, kwa kifo chake. Baada ya Rais Magufuli kufariki, kwa kutumia ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akateuliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na tahadhari kidogo katika njia hii, kwa sababu inaweza ikatokea scenario kwa kipindi fulani kuwa na rais na makamu ambao hawajachaguliwa na watu. Kwa maana gani? Mfano, hatuombee hilo litokee. Rais Samia Suluhu Hassan akifariki leo hii, Dr. Philip Mpango anakuwa rais na yeye atatakiwa kumteua makamu wa rais. Sasa mtakuwa na ambao hawajachaguliwa na watu. Solution ni nini? Solution ipo kwenye ibara ya 38(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema hivi: Iwapo rais wa jamhuri ambaye yuko madarakani anafariki dunia, uchaguzi wa rais utafanyika au nafasi yake itazibwa kwa namna nyingine. Sasa ni bora saa nyingine kutumia busara hiyo ya kufanya uchaguzi ili kuepuka kuwa na marais na makamu wa rais ambao hawajachaguliwa na watu.
Asante sana. Asante. Sasa nitazame huku mwenye maiki. Naomba upeleke ugeni kutoka Geita. Nimetambua ugeni kutoka mkoa wa Geita, wamesafiri mpaka Mwanza. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwa kongamano hili la kumwenzi Rais marehemu Magufuli, na katika mada inayosema Magufuli's Philosophy, Celebration of a Legacy, Continuation of a Legacy, Mwalimu's Philosophy Enacted. Ninashukuru kwa wasemaji waliotangulia, hususani Profesa Mihanjo ametupitisha pazuri, mzee wetu Slaa ametupitisha katika personality ya Magufuli. Na mimi napenda kuongelea kitu kimoja ambacho Rais Magufuli amekisimamia kuhusiana na philosophy of Mwalimu, ambayo ilikuwa ni philosophy ya self-reliance, swala la kujitegemea, ambapo Rais Magufuli ameongelea swala la Tanzania ya viwanda na amefanya jitihada sana ya kuhakikisha kwamba kweli malighafi yetu inatengenezwa viwanda hapa na tunazalisha mali hapa hapa. Na hivyo basi mimi endelea pia kushukuru kwa ujasiri wa Rais aliyepo madarakani Mama Samia Suluhu kwa ujasiri wa kukipokea kiti na kuendeleza mazuri ya Rais Magufuli. Ninaomba kwa kuendelea kuenzi legacy ya Magufuli, rais wetu aendelee kusimamia swala la uendelezaji wa viwanda vidogo vidogo, uendelezaji wa vocational training, shule za VETA ziwe empowered, vijana wawezeshwe kuzalisha mashine za kufanyia kazi zitakazokuwa katika level ya gharama ya chini, wakulima wapate zana za kufanyia kazi kama mashine za kupukuchua mahindi, mashine za kumwagilia, mashine za kuweka mbolea na kadhalika. Kwa hiyo namwomba sana rais wangu kwa kuendeleza legacy afanye empowerment katika shule za vocation training kwa kuendeleza hiyo legacy ya Tanzania ya viwanda, nchi yetu iweze kuendelea kwa kumwendeleza Mtanzania wa chini. Asante sana.
Asante sana. Sasa nitarejesha mic. Najua hamu ya kila mtu kutoa hisia na maoni yake. Naomba nigawe dakika 6, 2 hapa, 4 kwa senior citizen. Tuanze na hapa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Meza kuu ikiongozwa na Profesa Mahalu, makamu mkuu wa chuo, lakini pia mgeni rasmi Dr. Wilbrod Slaa na viongozi wengine wote, bila kuwasahau viongozi waliotuongozea ibada, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyepo mbele yenu ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, naitwa Dennis Lekela Nyamlekela Kankono. Chama cha Mapinduzi kilikuwa ni sehemu ya waalikwa wa tukio hili kubwa la kihistoria. Niko hapa kwa niaba ya katibu wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Comrade Julius Peter. Mimi nitatumia dakika zangu kwa umakini mkubwa ili nisiharibu chochote kwenye kongamano hili ambalo limefanyika la kihistoria. Naomba nichukue nafasi hii kukupongeza Dr. Wilbrod Slaa, mbobezi na mwanafalsafa pia, usijitoe huko katika taifa letu. Na naomba niwakumbushe tu sekunde 5 za Dr. Wilbrod Slaa ambaye kwa sasa anatumia jina la balozi. Dokta, kama umesahau, mimi nikukumbushe kitu kimoja ulikifanya mkoa wa Mwanza mwaka 2010 na mwaka 2010 wakati ukiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwenye siasa za utafiti unazozisema, sio siasa za sasa, siasa za utafiti. Nakumbuka ulikuwa na mkutano furahisha Wakasema pale kuna tukio jingine, ukasogezwa Magomeni, pakatokea changamoto, lakini kwa mushkeli na namna ambavyo ukosefu wa amani ulikuwa unaonekana ungetokea, ukarudishwa uwanja wa Furahisha. Wakati umepewa nafasi ya kuzungumza, ulisema leo na mambo mengi ya kusema na yatawashtua na kuwashangaza na kuwasikitisha, na hili mtekeleze ajenda ya kuitoa CCM. Naomba tulie kabla sijazungumza mambo haya. Watu uwanja mzima walilia. Rafiki yangu mmoja anaitwa Makanza, baada ya mkutano wako akasema, unajua mimi nililia ukweli, dokta sija ana nini. Sasa mmeona spirit iliyokuwepo kwa muongeaji aliyotoka hapa ni mtu wa aina gani? Mimi nikuombe tu Dr. Wilbrod Slaa, pamoja na kuenzi falsafa zako za kutetea watu na kupenda haki, usichoke kutushauri Chama cha Mapinduzi, usichoke kumshauri Mheshimiwa Rais wetu kwa yale mambo ambayo unadhani mwelekeo wa awamu iliyopita yalikuwa yamepewa kipaumbele na kwa sasa umeona kama yana sita sita. Na hata sisi viongozi wa chama tupo tayari kuyapokea na kushauri kwa viongozi ambao wako chini yetu, tukianzia na wakuu wa mikoa kwa level zetu sisi na wakuu wa wilaya na sehemu nyinginezo. Nikupongeze Msukuma, umeondoka hapa, daktari wa heshima, na niwakumbushe tu kale kasemo alikokasema kwamba alifanyiwa figisu ni kikao cha kamati ya siasa cha halmashauri kuu ya wilaya. Sasa ili kimjadili, kabla hawajatoa hukumu wanaenda kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo wanamuita kumuhoji, afu baadaye wanatangaza tarehe ya kwa kamati ya maadili. Hivyo vitu havikufanyika. Kwa hiyo ndio maana Msukuma alikuwa anasema kwamba walimfanyia figisu vikao viwili kwa wakati mmoja, kitu ambacho sio sahihi. Asanteni sana kwa kusikiliza. Asanteni sana, lakini niombe profesa la mwisho. Profesa, hapo unawa encourage vijana, unawa empower vijana. Naomba majukwaa haya yaendelee. Hiki ndio kitovu cha demokrasia na siasa za Tanzania. Mwalimu Nyerere alisema bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba, lakini pia bila upinzani madhubuti CCM pia itayumba. Tuendelee kuwaimarisha vijana, tuendelee kuijenga demokrasia. Asanteni sana.
Asante katibu, senior citizen, kwa heshima na taadhima, karibu sana. We, rafiki yangu mmoja alikuwa anamuita baby face. Ila anasema ukimuita baby face usimuombe pesa.
Hello. Mheshimiwa mgeni rasmi, Balozi Dr. Slaa, Mheshimiwa Vice Chancellor ndugu yangu Balozi Profesa Mahalu na wadau wenzangu wazungumzaji. Nimekosa raha. I just have to be honest and frank. Nimejiuliza niseme au nisiseme, kwa sababu mimi ninajiuliza. Niliwahi kumwambia rafiki yangu Mheshimiwa Rais Kikwete, nilimwambia Rais Kikwete, wewe na mimi tuko alasili, tunaacha urithi gani kwa vijana? Unafiki. Baba wa Taifa alikuwa hapendi unafiki. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naomba niwaambie rasmi, hapendi unafiki. Unafiki. Wakati wa mfumo wa chama kimoja, watu walikuwa ni wanatano ili waweze kupata ajira na waweze kupata favors. Lakini ulipokuja mfumo wa vyama vingi wakahama, wakajitambulisha, alikuwa ni chui wa ngozi za kondoo. Lakini nitamalizia kwa kuelezea masikitiko yangu, lakini nataka niwasaidie jambo moja. Maono yangu kuhusu umoja na mshikamano wa kata awamu ya 5 na awamu ya 6. Na mwana CCM ameondoka? Usiondoke, ngoja hapo hapo.
Mi mzee wako naongea sasa. Jicho langu la kisiasa lina maono yafuatayo yaliyo ni kiungo cha kushikamanisha awamu ya tano na awamu ya sita ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Awali ya yote, napenda kutoa angalizo muhimu sana la kuelezea kwamba ukarimu wa matendo ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa manufaa ya jamii na taifa ni matokeo yaliyosanifika vema na msemo unaonena kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Dr. Magufuli peke yake asingeweza kufanya yale aliyokuwa akiyafanya. Kwa hiyo sasa, Watanzania ni vyema tukiwa katika msimu wa tafakuri za kuhusu mema ya awamu ya tano, tutambue kwamba katika kipindi chote Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli ametekeleza mapinduzi yaliyounda mabadiliko dhidi ya mporomoko wa maadili ya ndani ya mihimili yake. Daima alikuwa bega kwa bega na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni rais wa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenzi na kuimarisha kwa kuongeza nguvu za hali na mali katika kukamilisha yale yote yaliyosanifika katika awamu ya tano. Naomba Mama Samia tusimpake matope, tusifanye siasa tope kwamba hatokamilisha miradi. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kwa kuwa mtu mstaarabu huwa hana choyo ya kutoa shukurani na kutoa pongezi, kwa hiyo sasa nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Nampongeza kwa kuwathibitishia wapiga ramli chonganishi kuwa kwamba ni kweli Mheshimiwa Rais hayati John Magufuli na yeye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni wamoja na ndio fumboni mwa mbiu inenayo kazi iendelee. Tarehe 19 Machi alisema yeye na Mheshimiwa Magufuli ni wamoja, na akaja na mbiu ya kazi iendelee. Fumboni mwa maana ya kazi iendelee ni kwamba awamu ya tano na sita vimeungana. Wahenga husema kwamba mbereko ya mama haidondoshi mwana. Kwa hiyo sasa yote yale waliokuwa wameasisi katika awamu ya tano hayatadondoka, kwa sababu mpakato wa mama daima ndio usalama wa mtoto. Mtoto akishapakatwa na mama yake hadondoki. Na kwa hiyo sasa taifa la Tanzania lipo salama katika uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuwa kweli haulogeki, na kwa kuwa hakuna fedheha ya kutetea ukweli, na kweli huunda usawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa kila Mtanzania wa mapenzi mema ana deni la kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwa na kazi njema ya mfano wa Dobi. Dobi anayeng'arisha uwaka wa taswira mashirikiano ya kitaifa na kimataifa kwa faida pana za kunyanyua vyema yote awamu ya tano na awamu ya sita. Kwa umuhimu wa pekee napenda kunena kwamba serikali ya awamu ya sita inatenda maokozi na ina kirimu kwa hali na mali yale yote ya miradi ya awamu zote za toka tupate uhuru. Mheshimiwa awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan anajenga sekondari, anafanya ukarabati kwa shule tulizoanza sisi na baba wa taifa. Aidha, ikumbuke kwamba tulikotoka katika awamu ya tano serikali ilibebwa na maono ya nasaha inenao kwamba mateso ya leo ni kwa furaha ya kesho, kwani mchumia juani hulia kivulini. Na kwa hiyo sasa miradi ya awamu ya tano ijayo na ijayo miradi ya awamu ya sita yote ikipevuka itaitwa Embe Samli. Embe Samli zinapatikana Pemba. Watanzania wenzangu, nashauri kwamba kila mtu mstaarabu aepuke kuwa mateka wa fikra chonganishi za kusokotwa na uongo mtamu wa kuundwa na ukweli bandia dhidi ya serikali ya Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanakongamano, kwa kuwa kipimo cha jembe jipya ni shambani, kwa matokeo ya serikali yaliyounda sifa ya uwaka wa kazi kubwa ya kuwaosha la kuondoa uchafu wote wa kutokana na kazi ya mapinduzi ya kuondoa mporomoko wa maadili ndani ya mihimili, na kwa kuwa awamu ya sita sasa inatoa kipaumbele Kwa majukumu yaliyoahirishwa katika awamu ya tano, mfano mashirikiano ya kimataifa na kadhalika za mahitaji ya kuhusu utawala bora, siasa na demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo itoshe niseme yafuatayo ya kuhusu awamu ya sita. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mkingaji mwaminifu anayetetea utekelezaji ya yote walioyaasisi katika awamu ya tano. Na kwa hiyo sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi maslahi ya jamii na taifa dhidi ya mivumo hasi ya kuundwa na propaganda za madanganyo katili ya kudhulumu morali rafiki wakati ya jamii na serikali. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan huwezi kumtenga na umoja ni nguvu wakati wa awamu ya tano na awamu ya sita kwa sababu kuu isomekayo kwamba huyu ni kiongozi aliyejipambanua kwamba ni jemedari mkuu wa vitendo dhahiri vya sifa ya kuitwa ngao kinga, ngao kinga ya kulinda na kuendeleza safari ya ndoto ya taifa za uhuru ni maendeleo, uhuru ni kazi, kazi inaendelea, uhuru ni amani, na uhuru ni kujitegemea kwa furaha ya umoja wa kitaifa na umoja wa jamii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiyo sasa anapangua yale yote ni ya kudumaza na kupofusha uonekano wa umoja wa kitaifa kwa malengo ya madai ya uhuru wa Tanzania bara na kwa umoja wa kitaifa kwa malengo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa matendo yake ni mema na ni ya uchamungu, kwa hiyo huyu ni kiongozi mtifu wa imani za mtazamo wokovu kwa ukombozi wa maslahi ya jamii, uchumi na taifa. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli amemaliza wajibu wake hapa duniani tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Taifa kaliacha katika maono ya misimamo thabiti ya kuendeleza nguzo kuu za maendeleo kwa hodari za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa umuhimu wa pekee, ni vyema kila mmoja akatambua kwamba kila awamu mpya ya kuongoza nchi ina mfumo wa mbinu zake mpya za kusanifu mjengeko wa mila za kuongoza mnyanyuko wa kuinua na kukweza ustawi wa maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Na kwa hiyo sasa, kila awamu ya utawala wa wananchi ina utamaduni tofauti wa kujiotesha vyema katika mioyo na katika nafsi za umma. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu amjalie neema zake mja wake na atuongoze vyema katika utukufu wake Mwenyezi Mungu. Baada ya haya, nasa naomba niliyoyasikia kwenu yaliyoninyima raha. La kwanza, ninaomba midomo yetu isitumike kudanganya akili binafsi. Midomo yetu isitumike kudanganya akili binafsi. Kuweni majasiri wa kuuliza maswali, acheni kuwa wapiga debe wa mambo ambayo hayakati kiu yenu ya kupata werevu na ufahamu. Kiu ya maji hukatwa na maji. Najua kuna hoja ya katiba mpya, lakini hapa sintosema. Lakini jiulizeni, baba wa taifa ndio mwasisi wa mfumo wa vyama vingi mwaka 92 mwezi wa pili, na Mheshimiwa Mzee Karume tarehe 26 Februari mwaka 1968 kabla hajapigwa risasi ndiye aliyesaini decree ya kuruhusu masuala ya reconciliation ya umoja na mshikamano. Na Zanzibar wana katiba ya serikali ya umoja wa kitaifa ya vyama vya kisiasa. Katiba Tanzania bara tunasuasua kwa sababu ya mizengwe na uzandiki wa kusigana tu. Leo mimi niko opposition party, nikienda CCM nitapokelewa na kufanywa mtukufu. Uharamu wangu uko wapi kwa haki za uraia, kwamba nikiwa upande wa kushoto ni haramu, nikija CCM mimi ni mtukufu? It's wrong, totally wrong. Na hatuwajengi vijana wetu, hatuwajengi hata kidogo. Kwa hiyo makada wa CCM mnaonisikiliza, mliokuwa Kivukoni College, niko tayari mimi na nyie tuwe na mdaharo wa kutafakari na jinsi gani mnahitaji kufanyiwa dobi mawazo yenu yang'arishe ili mwende sambamba na mabadiliko ya nchi. Hatuwezi kuwa na viongozi wana CCM wanajiita makada wa chama. Tena nasema haya na nimeshawaambia na viongozi wakuu wa kitaifa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa. Mwenye nyumba ndiye anayejua uchafu wa ndani ya vyumba. Mwenye nyumba ndiye anayejua usafi wa vyumba vyake.
Mimi najua vyama vyote 19 vina usafi gani na uchafu gani, na vina watu wenye ombwe la elimu ya uraia, wenye ombwe la elimu ya maarifa na weredi. Leo mimi nasikitika sana, mtu jana alikuwa injinia wa barabara akiwa mbunge anajiita mwanasiasa. Huwezi ukawa shehe bila kupitia madrasa. Huwezi ukawa shehe bila kupitia madrasa. Inakuwaje wewe ukiwa mbunge tu unajiita mwanasiasa? Huwezi ukawa mwinjilisti bila kujua Agano la Kale. This is the biggest challenge that we have. Kwa hiyo nilipenda hili nisisitize. Tuna viongozi sana ambao ni wachumia matumbo tu, ni wengi kweli kweli. Tanzania vyama ganguzi kwa shida za wananchi. Tanzania vyama ganguzi kwa matatizo ya kijamii, matatizo ya dhidi ya maradhi, madhira ya taifa. Ni CCM namba 1 historically, namba 2 tunaweza tukasema Chadema. Mimi sio Chadema, katibu mkuu wangu yeye alikuwa bosi wangu, nilikuwa mbunge pale, nilikaa miaka 5 kama mpangaji. Lakini nilipokuwa CCM nilikuwa kwenye neki nikizungumza, naambia huyu ni kipandikizi, si mwenzetu. Kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Wakati wa baba wa taifa nilikuwa na enjoy kusema ukweli, and he enjoyed having young intelligent boys. Nilipotoka CCM na kwenda Chadema, nikafikiria kule nitapata raha. Na siku moja nimwambia Mheshimiwa Dr. Slaa, nikamwambia sikujua na nyewe kumbe mna matatizo. Nilipofika Chadema nikapewa nickname, hiki ni kichomi cha CCM. Sasa kushoto huku unaitwa si mwenzetu, unakwenda huku na kwenyewe. Kwa hiyo ndani ya mfumo wa vyama vingi, nikiwauliza nyinyi intellectual, what's the convergence of multipartyism in Africa? What's the convergence of multipartyism in Tanzania? Where do they converge? Makutano ya mfumo wa vyama vingi ni nini? Na kwa nini tuna migogoro? Kwa sababu hatuna convergence. Mabarabara yote ya kwenda Dodoma, kuna moja linapita Morogoro, moja linapita Arusha, nyingine Babati, nyingine Singida, nyingine Morogoro, lakini yote all roads heading to Dodoma. Sasa vyama vya mfumo wa vyama vingi Tanzania una head kwenye nini? What's the convergence of multipartyism? What's the convergence of multipartyism in Africa? Ndio maana tuna mapinduzi, tunagombana kwa sababu ya kuchumia matumbo. Wanasiasa wengi waulizeni. Hata ukiuliza maana ya siasa ni nini utapata 100 definitions. Kumbe maana siasa ni nasaha. Nivumilie kidogo kwa hili. Unajua mgonjwa akienda kwa daktari huwa apangiwe muda wa kujieleza. Mna darasa nimeambia, namaliza. Kwa hiyo nimesema vyama ganguzi kwa maslahi ya jamii nimevitaja CCM, Chadema, NCCR, CUF na ADA TADEA. Vina viongozi ambao ni bold and honest. Halafu mnazungumzia juu ya uzalendo. Uzalendo unatengenezwa, hakuna ulokole hutengenezwa, uswalihina hutengenezwa. Sasa mnategemea ulokole, uzalendo utatoka mbinguni? Ukristo ukiitwa Juma bila kwenda madrasa hujui msahafu. Ukiitwa Joni bila kujua katekisimu huwezi kujua Ukristo. Kwa hiyo makada wa CCM, hebu mjihimize. Mko wengi sana hamjui hata historia ya TANU, hata mapinduzi matukufu ya CCM. Naomba kumalizia jambo jingine. Nimeona mtu mmoja anasema hawezi kuhama CCM. Kwani ukihama msikiti umehama Ukristo, Uislamu? Ukigombana na shehe umegombana na Uislamu? Kwa hiyo nadhani naomba kumalizia kwa sababu hakuna mnada wa kwenda kuuza huzuni. Ngoja ukweli bahati mbaya haulogeki, na mimi naitwa Kwinini kwa sababu napenda ukweli. Sasa ninaomba makada wa CCM, isaidieni CCM iache utegemezi kwenye dola. TANU ilipokuwa ikishinda haikuwa kwenye utegemezi wa dola, ilikuwa kwenye utegemezi wa weredi wa ushawishi. Weredi wa ushawishi.
ASP mpaka ikafanya mapinduzi ilikuwa na nguvu za hisia za umma. Lakini leo wana CCM, mimi nawaambia marehemu Dr. Magufuli nilijifungia naye na alikuwa ananiheshimu kama kaka yake. Na nilipoingia ndani ya ile ofisi pale Ikulu akaniambia, watoto wetu wanaendeleaje? Nikamwambia bado wanaendelea vizuri. Akasema umeshamaliza kulipa ada? Hapana. Leo nitakupa milioni 5. Sasa niambie kama kaka unasemaje? Nikamwambia acha kutengeneza sheria ambazo hazijengi legacy yako. Akanuna, akaninyima na milioni 5. Kwa hiyo nilitaka kusema tu ya kwamba ni lazima, lakini baada ya kununa alimwambia Profesa Kabudi, kutana na Shibuda muondoe sheria zote ambazo hazijengi legacy yangu. Alimwambia Profesa Kabudi, yuko pale. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tuwe wa kweli, mumsaidie Mama Samia. Mama Samia ni mwanasiasa kindakindaki, mwenye ubobezi, mwenye uerevu. Wanasiasa wa kike Zanzibar wana ujuzi na uerevu na wana uhodari kuwapita wanaume 50 kwa mwanamke mmoja wa Zanzibar. Ndiyo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asanteni, kwa heri.
Sana, asante sana mpenzi mtazamaji wa TBC. Hadi hapo ndio tunafikia mwisho wa sherehe za urithi wa falsafa ya hayati Dr. Pombe Magufuli. Waongoza mada mkuu leo alikuwa ni Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye alikuwa ni balozi nchini Sweden, hali kadhalika Profesa Ignat Hanjo na Anne Gongwe ambao wote wanatoka Sauti, Mheshimiwa John Shibuda, hali kadhalika Joseph Kasheku kwa almaarufu kama Msukuma.
Pili, kamati inaishukuru Sauti Digital na Sauti Radio, waandishi wote wa habari mlioko hapa. Shukrani kubwa Chuo cha Mipango kwa kushiriki nasi, lakini pia benki ya CRDB, asanteni sana. Wageni wote mliotoka nje ya mkoa wa Mwanza, lakini wahadhiri na wanafunzi wote, kamati inawashukuru sana sana. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi, asante sana. Lakini pia shukrani kubwa kwa waliokuwa wanawezesha sauti kutoka nje, nanyi asanteni sana kwa kazi nzuri.
Kwa niaba ya crew ya TBC, fundi mitambo Noel Mtenga kutoka Dar es Salaam, hali kadhalika Odax Mtarubu kwa kutoka Mwanza na Jeronimo Masanja, msimamizi mwongozaji wa matangazo haya Malembo Simbano kutoka Dar es Salaam, James Rerombo kwenye kamera na Masumbuko Daniel, hali kadhalika Furaha Eliagu. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Reginald Desika, mi Moses Matthew, nikirejesha matangazo haya moja kwa moja studio zetu zilizoko Mikocheni. Endelea kutazama vipindi vya TBC. Kwa heri.
Usikose kufuatilia mjadala maalumu kuhusu maendeleo katika sekta ya usafiri na miundombinu kwa mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani. Mjadala huo utakujia mbashara kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ukiwashirikisha Eric Hamisi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari.